Kwingineko, uhaba wa maziwa nchini umeendelea kushuhudiwa katika kaunti mbalimbali, huku wafanyabiashara wakikadiria hasara ya mamilioni ya pesa. Kulingana na wauzaji wa maziwa, hali hii imechangiwa pakubwa na ukame. Upungufu wa bidhaa hii muhimu umesababisha bei ya maziwa kupanda kwa asilimia 40.
Mtaa wa Pipeline Nairobi. Shughuli katika mkahawa huu zinaendelea kama kawaida. Usilojua hata hivyo ni kuwa biashara ya kuuza maziwa waliokuwa wakifanya kwa miaka 15, kando na kuuza vyakula, imeathirika pakubwa. Mashine hii ya kuuza na kuhifadhi maziwa imezimwa kutokana na uhaba wa maziwa.
Hii shida tu imeanza kutoka mwezi wa tatu, ati nini, chakula iko chini, wapati maziwa hata wao venye walikuwa wanapata hapo nyuma, juu ng'ombe hasina chakula ya kutosha.
Upungufu huu ukisababisha kupanda kwa bei ya maziwa.
Tulianza na 50, ikakuwa 55, ikakuwa 60, ikakuwa 65. For now tunachukua lita na 75.
Ni taswira inayowakumba wafanyabiashara wanaouza maziwa hapa, wateja wakilazimika kuacha chupa zao katika maduka ya kuuzia maziwa.
Kitambo tungeuza hata mpaka tu tunabakisha maziwa inabaki tunauza the next day, unaona. Lakini saizi hata by asubuhi saa 1, saa 2 ishaisha, unapata kuna customers wamelipia hawajapata bado.
Kama maziwa kwa wiki unapata box mbili, saa zingine unakosa customer hapati maziwa.
Ni uhaba ambao pia unashuhudiwa katika kaunti za Kajiado, Kitui na Narok, maduka makuu yakiwa na maziwa kidogo mno.
Like 2 weeks sijapata maziwa juu ya shortage ya maziwa. Chakula ya ng'ombe imepanda, wakulima hawafikii kununua hiyo chakula ndio tupate maziwa.
Imetuathiri kwa njia mingi, kwa sababu hata hapa Narok tunategemea supply ya maziwa ndio uchumi inakuwa juu.
Ni hali ambayo wauzaji wataendelea kukumbana nayo kwa muda, kwani ukosefu wa mafuta pia umeathiri usafirishaji wa maziwa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.